Hello guys, is your boy IBRAH SHOW. Niko hapa hivi manze guys. It's a fine day manze yenye God amenipatia. And tunajua kwa kila jambo ni maombi. Maombi ni muhimu guys. So guys, hii place kuna miti mingi. Everyone just need that miti. Just go there with miti here like this one. Hapo kuna miti mingi mingi. Na niko hii area kuomba omba kidogo, imani na maombi. Yeah, maombi ni kila kitu guys. So nimekuwa juzi hapo hivi nikiomba nikimwambia Mungu wangu that aniongoze kila jambo, na unajua sasa niko hapo kupatia update na this video manze, please share kwanza to share kwanza kwa hii video yangu, share to your friends, mwambie kuna mambo hot hot hapa hivi. So you know something guys, manze niko hapa hivi is all about helping each other. Give me your advice, I give my advice to you. Yeah, mambo itakuwa shwari. So you know, yeah, wakina Joyce Damaris, wakina Susan, wakina Angel, hi. Dangulo sahi hayuko sawa, muombe. Pia Junior pia yeye ako hali ngumu, na unajua kila jambo ni maombi. So niko hii place kuna mahindi. Go, come, we go. We go. Kuna mahindi place na niko hapa hivi. Huku hivi ni pahali pa maombi yangu. Ya, unajua imekuwa too long manze guys. Junior aligeuzwa. Junior alikuwa msichana juzi na ni mwanaume. Alikuwa msichana na unajua si poa sana. Yeah, so nilikuwa na yeye juzi Junior, tukaomba lakini those wachawis, those witches, they took Junior na wakamgeuza kuwa msichana, na ilikuwa hurting story sana guys. And ilikuwa like why Junior, umeona? So guys manze, I need your prayers, I need your prayers too, and keep on praying for me juu siko poa. This journey siko poa guys, siko poa. And wanasemanga advise me, I advise you me too. So you know like Junior tulikuwa na yeye kwa hiyo mission, na huyo mchawi alimpatia ndizi. So ilikuwa hard. Hata mimi nilikuwa na pray to God, naomba Mungu wangu. No like unaona saa zingine hiyo mchawi akachukua hiyo hiyo ndizi, na Junior naye pia alikuwa like akili imechukuliwa na hao wachawi. So ikabidi ampatwa ndizi akakula, aka turn into msichana. Na hiyo msichana akaanza kunikatia mimi. Guys, surely that is very hurting story. Eh? Anaambia ati hi Ibrahim, ati oh you are handsome. Eh? Hiyo ni more temptation. And today I'm going to rebuke it. Today I'm going to deliver everyone in this nini, my only video hapa guys. So yeah, kuna wengine sema hapa ni wapi? Yeah, hapa hivi guys waambii because those wachawi they will hear penye niko na penye tuko. Mtu yako safe, mtu yako safe volume, na ni maombi yenu pia wenye yako. And unajua nasemanga saidia ile ambacho uko nayo na Mungu atakubariki. Mtu yako fiti, kuna mtu pia Junior pia saa hii saa yako at least anaendelea ku recover. Aya, pia Steve pia yeye alikuwa OC. Steve mmoja alikuwa OC na Steve mguu imekuwa shida pia, wenye mlisikia alikuwa sodomized. Mwenye anajua sodomized alikulwa nyuma Steve. Yeah, Steve alikulwa nyuma na wanaume wenzake na imekuwa hard story pia. Unajua kulwa nyuma guys ni kitu kingine mbaya sana, kulwa nyuma. Yaani mimi pia nyuma yangu ni kulwa nyuma. Yeah. Ni kitu kingine mbaya sana. Guys, msijali, hapo kuna kelele ya watoto. Unajua pia watu hii na mimi we are friends na watoto. Na mimi na kama watu kama mawa. So guys, mimi let me start giving you a word of God first. Nataka mukachi hiyo injili.
I want to give you a word of God first, and then I go on, and then I go on. I go on. So in the book of Psalms 125, kwenyewe nasema kwamba they that trust in the Lord shall be as a mount of Zion, which cannot be removed but abiding forever. Praise God, my people. Yeah. So inasema kwamba trust in the Lord, eh? And you will be blessed, my people, manze. Eh? Just trust in, put your trust kwa God. Kwa wale wa Rasta, Saja, eh? Kwa wale wa Luhya, Nyasaye, kwa wale wa Jaluo, Juni, Erojini, I think Nyasaye, Nyasaye, si ndio? Bado nasema kwamba when the Lord turned again the captivity of Zion, you were like them that dream. So guys, msijali. Hapa watu wamejaa sana. They want to see Ibraah. Watu, who is Ibraah, who is Ibraah? Lakini ni neema ya Mungu watu wengi ni kujia kujia. So wenye masikio basi naomba guys, trust in the Lord, mambo itakuwa sawa. Na pia kitabu ya James 5:7, na Mungu atakubariki. Kuwa na imani tafadhali. Kuwa kila kitu, because the day is coming. The day of the end is coming. Jesus is going to take his all people. Na wale wengine wenye dhambi, they will be like that. So God is coming to take all his people wenye wana roho yake, wenye mambo itakuwa sawa. And let me sing one song. I just pray and then we continue walking around hapa yangu ya tamani. Nataka nikujue, imba, nataka nikujue, nijue wema wako Bwana. Nafsi yangu ya tamani, Baba yataka, nataka nikujue, imba, nataka nikujue, nijue wema wako. What's this? Who are you? Who are you? Guys, the white man. My people, the white man. Hey, white man. White, ama ni mtu hakuna? Ama ni mtu Oluma? Lakini sio Oluma, Oluma kaengi hivi. Ama ni nani? Please help me to know you. I want to know you more better. Who are you? Guys, the white man aongei. I don't know if it's Mtume Olum. I don't know if it's white man. I don't know who is white man. Sijui kama ni mtume. Can I just know you more better? We ni nani? Eh? Please, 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 true. Can I know you? There's something going on. There's something going on. Sijui ni nini. Guys, sijui ni nini. Guys, haya. Ameenda. White man. White man. Come, come, kuja, kuja. White man ameenda. White man. White man. Ama ni nani? Who is that white man? Come, come, come. Let's come. Let's go. Let's just go. Continue just guys sharing the video. Continue watching the video, guys. Yeah. Just like the video, comment, comment, share to my YouTube channel, guys. I don't know who's the white man. Hey, white man, guys, just pray for me because this is, ama ni trap. Sijui kama ni trap. Juu, who is the white man? Sijui ni nani. Amekuja tu from nowhere. They come. Sijui what is happening to me. Because mimi my main thing ilikuwa nitoe update ya yangu ya Junior, Junior yako mambo iko sawa. Lakini for few reasons white man appeared. Sijui ni nani. Nani huyo? Guys, help me to think more. Who is that white man? Who is that white man? I don't know who is that white man. But let me pray. Na mliniambia kwamba nikiomba Nisifunge macho, ndio nisifunge macho. So mimi sifunge macho. Let me pray. Ni asante Mungu wangu Jehova kwa wakati huu Jehova. Hakuna kama wewe Mungu wangu siku ya leo Mungu wangu. Wewe ni Jehova Jireh msangu Jehova siku ya leo Jehova. Hakuna kama wewe Mungu wangu. Yesu wangu saidia Junior ya Jehova. Kwa maana hakuna kama wewe. Come, come. Hakuna kama wewe Jehova. Yesu wangu saidia Junior, umuongoze, mtie nguvu Mungu wangu Jehova. You are the Alpha and Omega Jehovah. We pray and believe. Amen and amen. So guys, help me to think about that person. As I'm going to go to pray kwa milima huko, help me to share this video to your friends, subscribe to my channel IBRAH SHOW, and pia support me, support me. Hapa kuna my number hapa chini, namba iko hapa chini, namba yangu iko hapa chini, namba yangu. Just go to M-Pesa, send something that you have, support the kid of Olum. Juu chuo ni Monday, anataka pia support yenu. So pia Steve, pia pray for Steve pia. Thank you so much. Thank you so much. Be blessed.